Waje waje, tunawataka waje. Hii ni kauli ya mashabiki wa Simba, na kama unavyosikia na unavyoona, hiki ni kigoma ambacho kinarindima hapa. Tuko maeneo ya Mwembe Yanga kwenye hamasa za Simba. Hapa tuko na Mama Bocco. Mama Bocco, habari yako?
Salama.
Mzima?
Nashukuru Mungu sana.
Naona kumekucha Mnalukaluka ile ile. Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Young Africans. Nini unachokitarajia kwenye mchezo huo?
Yaani Jumapili ninachokitarajia mimi na ninachokiona mimi kipo juu yetu ni kwamba Jumapili Yanga tunaenda kuwalaza.
Kwa nini unasema mnaenda kuwalaza?
Nimeona mimi kutokana na sasa hivi wachezaji wangu jinsi walivyo na jinsi wanavyocheza sasa hivi, wenyewe Yanga wameiona kutokana na yule mtu mkali Ally ni ile, yani ilikuwa kama mistake tu, lakini tumetoka nao sawa. Tunashukuru, tumeanza kuwafunga wakarudisha, tumeenda kwao tumewafunga wakarudisha. Kwa hiyo ninachosema ni mimi hivi, yani Yanga wajiangalie sana. Kwa hiyo siku ya Jumapili kesho kutwa tunawatoka.
Mama Bocco, unatarajia mwanao Bocco akicheza?
Atacheza.
Na kama akicheza atafunga goli ngapi? Na kama akicheza atafunga goli ngapi?
Yaani ninachosema mimi kwa mwanangu atafunga goli moja.
Atafunga goli moja. Mimi nataka kujua, ukipata nafasi ya kuzungumza na Bocco kuelekea mchezo wa Jumapili utamwambia nini?
Nitamwambia mwanangu kwa sababu kila siku waga namwambia hata ikiwa mechi kwamba mwanangu na nadhani ananisikilizaga tangu mwanzo, waga namwambia na alikuwa anasikiliza. Nadhani mlimuona katika mechi za nyuma jinsi alivyojitahidi. Kwa hiyo na mimi pia namsisitizia kwa leo, najua yupo kambini mwanangu, ila namsisitizia kwamba akae asiwe na stress, awazie huu mchezo Jumapili Na stress, ili mchezo wa Jumapili ajitahidi.
Asiwe na nini?
Na mimi nikiwa kama mama yake namwombea Mungu mwanangu jitahidi afunge hata goli hili moja.
Mama Bocco, mnakwenda kucheza na Yanga. Yanga wanasema wanaongoza ligi. Nyinyi mtakuwa ngazi ya kuendelea wao kuongoza ligi. Yaani wanasema wao wanaongoza ligi, watawafanya nyinyi ngazi ya kuendelea kuongoza ligi.
Sio kweli.
Kwa nini unasema sio kweli?
Sio kweli kwa sababu tulipofikia bado hatujafikia, na hatua tuliokuwa nayo sisi ni nzuri, na nategemea kwamba hatua yetu tukishamfunga yeye pia huko mbele tutakuwa na hatua nzuri, tutafika mbele vizuri na tutaongeza ligi.
Mashabiki wao wanasema mchezo wa mwisho kufungwa ni dhidi ya Ihefu. Hakuna mtu mwingine yeyote atakayekwenda kuwafunga.
Kwa wengine lakini sio kwetu sisi wana Simba.
Mchezo wa mwisho mliwafunga 2-0. Leo mchezo mnaokwenda kucheza Jumapili, unatarajia mnakwenda kupata goli ngapi?
Tutawafunga 2-1, wao watafunga 1 ila sisi tutawafunga 2.
Goli atafunga nani?
Mimi ninavyotabiria.
Goli atafunga nani na nani?
Mimi kwanza nampa Kibu Dennis, wa pili nampa Baleke, tatu nampa na Bocco pia atatia goli moja.
Oh, zimekuwa sio 2 tena 3.
Nimemsisitizia mwanangu katika mawili hayo, na yeye labda anaweza akachangia pia likatokea, ila nimeongeza nyongeza ya akiba baba.
Ongea na mashabiki wenzako wa Simba kuelekea Jumapili.
Mimi ninachoambia mashabiki wenzangu wa Simba, kutokana na hamasa tunayoifanya, nawafanyia hamasa, naomba kama kweli tuna mashabiki wa Simba, naomba aje kwa wingi siku ya Jumapili kesho kutwa ili kuisapoti timu yetu ya Simba. Tufurahi pamoja, tuwe pamoja na tushuhudie magoli ambayo tutakayofunga Yanga, ili kila mtu akitoka siku uwanjani awe na furaha, awe na hali nzuri.
Asante Mama Bocco. Anasema anawaombea wana Simba wawe na furaha.